Zoezi la maziko lilianza katika kanisa Katoliki la Mshindo alipofanyiwa misa ya mwisho, na baadaye ndugu, jamaa na marafiki wakatumia nafasi hiyo kuaga na baadaye kuelekea katika makaburi ya Makanyagio. Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa Simba, anasema kifo cha Zakaria Hans Poppe kimeleta majonzi makubwa ndani ya Simba, hasa wanapoelekea sherehe za Simba Day.
Kama unavyoona, kwanza si utaratibu wa kawaida kuelekea kwenye Simba Day kukiwa hakuna shamra shamra, hamna zile amsha amsha. Mwaka huu yani tunakwenda kwenye Simba Day tukiwa wanyonge kwa kweli, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameweka mkono wake mbele kwa ajili ya kusaidia Simba. Kwa hiyo na sisi katika hali ya kumwenzi na majonzi tulionayo, kwa kweli hatukuwa na shamra shamra za kutosha, lakini tunaamini kabisa pamoja na haya yote yaliyotokea tutakwenda vizuri na tutafanikiwa kufikisha lengo, na yote ambayo yeye tumeshirikiana naye katika kipindi cha uhai wake basi tutayaenzi kwenye Simba Day.
Alikuwa ni mtu ambaye yuko focused, mtu ambaye haogopi, anazungumza mawazo yake, lakini kikubwa tena alikuwa anaipenda sana Simba, alikuwa anapenda sana michezo. Na mara nyingi mimi kama kiongozi wa chama na mbunge, mara zote nilipoenda kumomba msaada wa kijamii au wa kusaidia shughuli hata za chama, Hans Poppe hakusita kuzitoa. Nakumbuka hata wakati ananunua ile zimamoto alinishirikisha, na kuna wakati alikuwa amenishirikisha kabisa kwamba alikuwa anataka kununua vifaa vya hospitali.
Ameondoka, ametuachia pengo kubwa sana wana Simba, hasa wana michezo, tasnia ya michezo mkoa wa Iringa, kwa sababu amekuwa akisapoti hata timu yetu ya Lipuli ya wana wa Iringa, amekuwa akisapoti tasnia nzima ya michezo. Kwa hiyo ni pigo letu kubwa sana.
Na sisi kama wana Simba na wana Iringa tunakumbuka, tutaenzi mazuri alikuwa anafanya. Amekuwa ni msaada mkubwa kuanzia mpira wa Iringa, kuanzia Lipuli, na mimi vile vile nifanikiwa kumfahamu na kumuona kama ndugu na rafiki wa karibu.